Haleluya, ndugu katika Kristo. Kama lina ukiwa na uharibifu, hilo wazo unatakiwa kuachana nalo, kwa sababu litakusababisha udondokee kwenye ile dhana ya kuwa mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote. Na hili jambo linamchukiza Mungu mpaka anajuta kwa nini alikuumba kwa hicho unachokitenda. Haleluya, ndugu katika Kristo. Tamaliza na kitabu cha Warumi, Warumi 3. Warumi 3 kuanzia mstari wa 15. Haleluya. Miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yao njiani mwao. Mashaka yamo njiani mwao. Haleluya. Wala njia ya amani hawakuijua. Haleluya. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Haleluya. Jambo lolote ambalo litaleta matokeo ambayo ni hasi, lakini ambalo ni jambo ambalo lilikuwa lina namna ya kutengenezeka na ni namna ya ulikuwa linawezekana kuonya aidha aliyeongea jambo, aidha aliyetenda jambo, aidha mtu aliyekwambia jambo, ukamuonya hapo hapo, lakini wewe ukachukua maamuzi ya kupeleka hilo jambo sehemu nyingine ili ukamwambie mhusika wa hilo jambo aliyenenewa. Wewe utakuwa na haraka utakuwa na miguu ambayo iko haraka kwenda kuharibu, kwa sababu haujatumia hekima ya kimungu ndani. Haleluya, ndugu katika Kristo. Jambo lolote, kuna mambo mengine tunasikiaga lakini tunanyamaza, lakini yanakuja yanakaa salama tu, ila yangeibuliwa yasingeleta matokeo mazuri. Lakini kwa hekima ile ambayo ilitumika ya kunyamaza na kulitengeneza wewe mwenyewe, ikaleta matokeo ambayo ni sawa. Leo hii tuko sawa na watu wengine kwa sababu ulipuuza. Kuna mambo fulani ulisikia anakuongelea au amekutendea ukayapuuza. Haleluya. Lakini mpaka leo mko salama. Hiyo ndo hekima ya Mungu. Sio kusikia jambo tu na kurupuka kufanya. Unasikia jambo tu na kurupuka kuongea. Hapo utakuwa mawazo yako unaongea ukweli, lakini ukweli wako una uharibifu na ukiwa ndani yake. Sasa hapo unadondokea kwa mwanadamu ambaye ana mawazo mabaya tu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Lakini inawezekana kuishi bila hayo mawazo mabaya kwa kuchunguza, kwa kuangalia. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ninawasihi sana ndugu zangu katika Kristo, tuwe na upendo wa kweli. Upendo ni kuonyana, upendo ni